Simba Sports Club wameamua kusafisha nyumba yao ili kuweza kuipanga upya. Ukitaka kupanga nyumba bwana, unatakiwa kwanza kusafisha, lakini imeonekana kwa siku ya kwanza tu wametoa karibu wachezaji saba, wale hasa hasa ambao walikuwa hawana nafasi kwenye timu na wale ambao walikuwa wamepelekwa kwa mkopo wametolewa, lakini stori kubwa ni kutolewa kwa Pinpin Camara.
Imeuma sana hii. Musa Pinpin Camara, golikipa aliyemaliza msimu uliopita na clean sheet 18, golikipa aliyeifikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho. Unamtoaje kipa kama huyo? Wengi imewauma sana.
Lakini kiufundi inasemekana kwamba wale viongozi wa Simba wameangalia uwezekano wa majeraha yaliyompata Pinpin Camara kuwa yameweza kuathiri kiwango chake na wameogopa kubeti, hasa hasa ukizingatia kwamba Simba Sports Club wanataka sana kwenda kuichukua ligi ya club, kombe la klabu bingwa Afrika mara baada ya kusikia habari kwamba mtesi wao Al Ahly hata kuwepo, wameamua kwenda kulikomba lile kombe na wakaona wasifanye gamble kwenye upande wa goalkeeper, wamweke pembeni Pinpin Camara, na sasa wamebaki na Kasari na huenda wakabadilisha na kupata mtu mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii inaweza kuwa sababu kubwa ya Simba kufanya maamuzi haya.
Ya, inawezekana ikawa sababu kubwa. Ikumbukwe alikuwa nje kwa muda mrefu zaidi ya miezi 4, zaidi ya miezi 5 Kamara hajacheza. Kwa hiyo kuna uwezekano pia ile fitness alikuwa ameshaanza kuipoteza, na ikumbukwe usipocheza muda mrefu unaweza ukapoteza kipaji chako au kipaji chako kinaweza kikashuka. Lakini kumbakisha Kasari sio mbaya sana, huenda mwalimu wa magolikipa atajua namna ya kumtumia na namna ya kumfundisha vizuri ili awe kipa bora.
Kilio cha wanasimba ni uwezo wa Kasari. Wengi wamekuwa na shaka kabisa kabisa na uwezo wake, hasa michezo yake ya kutematema mipira kwenye box, lakini pia haonekani kuwa ni golikipa mwenye njonjo njonjo nyingi, lakini pia mguuni kwake hapaonekani kuwa vizuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi na kufikisha mipira. Utakuwa na kumbukumbu, Simba wameshakuwa na magolikipa wenye uwezo mzuri wa kuongoza timu. Kasari pia anaonekana ni mkimya kabisa, sio mzungumzaji sana, akisaidia watu wengine, na wakati fulani pia huenda Kasari anahukumiwa na kile anachokifanya mshindani wake upande wa Young Africans, namaanisha golikipa wa Young Africans, jinsi ambavyo anaweza kubeba, kuiongoza timu, kuisaidia timu na kulinda timu. Labda hiyo inasababisha wanasimba wanakosa imani na Kasari.
Ya, Kasari huwezi ukamlinganisha na Diarra. Diarra ya Yanga ana fitness lakini pia footwork yake ni nzuri, anajua kutumia mguu, lakini pia ana flexibility nzuri. Ni golikipa ambaye anaweza akabend akaokoa mpira. Ukirejea mechi ya Simba dhidi ya Yanga kule Zanzibar na ukirejea na ile mechi ya pili, kama Diarra asingekuwa mzuri, huenda Simba angepata goli la tatu. Lakini Kasari madhaifu yake ni kutema ile mipira, lakini hana footwork nzuri. Akifundishwa, kwa sababu practical making perfect, akiwa anafundishwa mara kwa mara, nina imani atakuwa ni golikipa mzuri.
Simba ilikuwa inahusishwa na kumpata golikipa namba moja wa timu ya Nigeria. Je, hii inaweza ikawa ndio solution kwenye lango la Simba?
Yeah, Stanley Nwabali hamna asiyemjua, aliwahi kuthibitisha kwenye AFCON ya misimu miwili iliyopita. Ni golikipa mzuri sana na ni golikipa ambaye amedakia ligi ya South Africa. Wangempata yule golikipa na imani kiu ya magolikipa ingeweza kupungua kwa upande wa Simba.
Ni wakati labda pia wa kuzungumza na viongozi wa Simba inapokuja kwenye swala la usajili, ni moja kati ya watu ambao wanafanyaga mizaha mizaha na michezo michezo. Mkiendelea kucheza, Yanga watachukua kwa mara ya sita na injinia atawanyosha mno, kwa sababu wana mizaha mizaha sana inapokuja kwenye swala la usajili kabisa.
Ni kweli, ni kweli, tuwe serious. Huwezi ukaacha wachezaji wazuri.